Comrades power. Comrades power. Bunge la wananchi.
Nguvu mashinani.
For purposes ya our media, mimi ni Ken Ochieng. For the last 6 weeks imepita, I'm on record mbele ya hii media. Mara mbili, wachana nao watu wanageuza statements leo. Nikiwaambia hakuna kitu inaitwa peaceful protest. Na nataka mu upload hiyo hii group ingine yote ikichemusha maneno hapa. Nikwambia there is nothing like peaceful protest. Sasa leo umewacha vijana wengine wametoka Thika Road, wengine wametoka barabara hii, wameingia town. Mume demonize police mpaka mkasema polisi toke, mnakuja ta. Nikwambia sasa ile umetangaza mkutano, nataka nirudie leo. Sasa ile umetangaza protest katikati ya CBD. Sasa hiyo that moment iko group moja sasa inanunua gunia zile za 100 kilos. Gunia mzuri ile inanunua 100, anaikunja vizuri, anaiweka kwa koti kama hii ya. Yeye anakuja ka. Na hiyo kazi yake ni nini? Anakuja kupora. Iko group ingine mbili. Hao wa siasa wanachochea. Wanajazwa kwa matatu, wanashukishwa ta, hao wanakuja political agenda. Iko group ya tatu hii activists. Pia hao wanachukua watu yao, wako na petroli ya 1000 moja, wanaserve agenda either ya foreign ama local master. Nikawaambia hii maduka yote hii huwezi weka polisi, huwezi weka kwa kila mlango hapa. It is not for. Nikasema the only way ni kufunga taa. Watu wakasema right of assembly, wakaongea kisungu mingi. Right of assembly, peaceful. All these groups wameingia town. Sasa wafanyi biashara wanalia. Wafanyi biashara wanalia. Nani ameenda hasara hiyo yote? Mwenye aliwaleta anajulikana. Hii group ililetwa, nikamwambia hakuna register. Sasa ile umeitisha mkutano kama hiyo ta. Hakuna register ya mwenye anaingia. No. Ina logistics, hata kama wewe ni polisi hawezi linda hii mlango yote ya du. Hii polisi kwanza umesema kwanza avae uniform na kae ka. Si ndio mmekuwa mna agitate mnasema polisi akae kando. Sasa mnalia wapi polisi, wapi polisi, wapi polisi, wapi? Kesho sasa the only solution, hii maandamano ifanyike, narudia tena leo, hii maandamano inatakana kwa kiwanja haina building. Mandera huko free range. Muende mfanye mambo yenu. Sasa kama security iko inataka, iko inapata intelligence imepatikana ya kutoa. From today henceforth maandamano kwa CBD ikuwe banned. Watu wapewange kiwanja ile range, hata hii range ile mtakuwa mnaenda huko mnafanya mambo yenu in the interest of property, in the interest of life. Narudia security sector yetu wakiongozwa na wananchi. Hii watu ban, ban, ban rally, ban, ban this protest, ban kabisa. Kwa hiyo sasa mmekuja mnalia, watu wengine baba yako wako wanajua unakuja maandamano, unapatikana kwa mochari. Mwingine Oria hapa chini rafiki yangu laptop zimeenda yote hapa kwa kona. Hata babu wamevamia hii duka yake, hicho yake. Atakuja kuongea. Let us agree. There is nothing like peaceful pro. NGO ikileta hiyo story sasa mnalia Boniface Mwangi hapa, mnalia Boniface. Mali Boniface Mwangi anatoa pesa, mnajua? When I was containing these people, mnachemushwa kwa radio station. Hiyo magroup wote, peaceful protest, right nini, right nini. Sasa hasara mumewa. Now it's clear for everybody. Within CBD hii property ni mingi sana hii. There is no space for maandamano in the CBD. Iko rangeland kubwa kama pale Naivasha, ni 1 hour from me. Watakuwa naenda huko wanaandamana, hata wawinde waue wanyama huko jirafu wakule. Tuelewana kabisa. Na mkiitisha maandamano ingine walete hasara, nyinyi ndio mtabeba mkono sasa nyinyi. Hao wenye watakanga peaceful protest, ile hasara wameona. Ndio sasa wanasema Rais William Ruto ban manda. Mimi nawapatia another only two rallies, hata hizo ni mimi. Nyinyi ndio mtakataa. Sio nyinyi wenyewe ndio hii sasa imezi.
Sisi kuchochana hapa, mnajichocha, mnachocha watu hapa, wamechocha watu, wamechocha, wanachemusha. Sasa hasara, mumeona hasara. Sasa naomba kwa mara ya mwisho, all protests should be banned within the CBD. All protests. In all major towns, in the interest of everybody and in the economy. Kiwanja ipeanwe kubwa, hata Naivasha ni mbali, wacha Mandera. Ya kazi kama hiyo. Asanteni kabisa.
Bunge power. Me, what I want to say as a person.